Mbali na mimi.
Wanasema mimi
Wewe si una mwanamke wako? Nakuomba unyanyuke hapo uende kwa mwanamke wako.
ajuaye moyo wangu. Nimebeba mengi moyoni.
Sawa, nashukuru sana.
Sijui wanaume wana shida gani.
Bosi anapiga sasa, sijui labda atakuwa anatuona.
Pokea.
Halo bosi.
Muda umeenda sana.
Bila shaka bosi anataka tuwahi. Sandra, jitahidi uwe sawa huko ndani, yaani namaanisha usionyeshe tofauti yoyote ile, na kama utaonyesha tofauti, basi bosi atagundua kuna kitu kimekutokea. Sijui unanielewa?
Asante sana mtawa, lakini nashukuru sana kwa kukubali ombi langu. Kaka, safari yangu imekuwa maumivu sana. Kama ningekuwa najua yatatokea yale, nisingeenda hata.
Usijali, lakini pole sana. Unajua usaliti imekuwa jambo la kawaida sana, yaani waaminifu na wenye mapenzi ya kweli wapo wachache sana.
Nadhani hatutaonana leo tena. Nahitaji kwenda kulala. Usiku mwema mtawa.
Ah, Sandra, nadhani kuna kitu nilitaka kusahau. Nilinunua mbili, moja yangu, moja ya kwako, lakini ya kwangu mimi nilishakula. Hii ni kwa ajili yako. Kama utojali, naomba uipokee.
Asante sana mtawa.
Usiku mwema.
Mimi ni houseboy, lakini nina moyo.
Wacha nione kama itashindikana, ila kama ikishindikana tarudi kwa ule mtaalamu.
Late nights, cold water, and a plate to serve. Quiet little battles he never deserves. Every scar he wears is a silent proof that dignity can live in a borrowed room. When the weight gets hard and the hours sting, he remembers home and the hope it brings. He may carry the dark.
Leo mbona maajabu? Wacha tuone ya maajabu ya leo.
There is fire in him that will outlast night. Houseboy, stand tall. You are more than the walls, more than the work in your hands. Houseboy, stand tall. You can rise through it all. Proud of the life that you planned. Oh, keep your heart, keep your song. You were never less, you were always strong. Houseboy, stand tall.
Naitaka nishangae. Mume wangu, hivi wewe huoni aibu ya haya mambo yanayoendelea?
Kama angekuwa mwanamke mwingine, labda ningeona sababu ya kuwa na aibu, lakini wewe unajua ninachopitia.
Mwenyewe unaona kama sifa, lakini nataka uelewe jambo moja. Mimi naumia mume wangu, na huku tunakoendelea uvumilivu wangu unaenda kuelekea mwishoni, na kabla sijafikia hatua ambayo ni mbaya, watu wakaniona mimi mbaya, nataka nitafute sehemu ambayo nitapata msaada.
Nadhani nimeshalisema hili. Naomba hii siri ibaki humu ndani, na kama usije ukaizungumza hii nje.
Kama nikisema utaniua, basi niue au fanya utakacho, lakini mimi naipigania ndoa yangu. Ninachotaka ni haki yangu kama mke wako. Kama hutaki hivyo, kesho twende hospitali tujue tatizo ni nini, maana nimeshachoka kuishi kwa mashaka.
Na barua yenye madoa ya machozi na wino. Usilie nikiondoka, huu si ushindi, si kushindwa, ni roho mbili kuchoka mapambano. Nimechoka kungojea kesho isiyofika. Ukinikumbuka usijilaumu, kila kumbukumbu ye baraka, si hukumu. Nilipenda, nilipenda kwa dhati, lakini moyo wangu unanitoka mikononi.
Tayari kushachangamka huko. Aibu naona mimi. Vipi mwenzetu? Mbona upokee simu ya Shemu? Au umemfumania? Maana toka umerudi hauongei chochote.
Ya kwangu hayakuhusu. Ninaomba ujishughulishe na kwako.
Wacha sisi tupokee simu za mabebi wetu. Hello baby.
Hivi wewe Adela, unanichukuliaje kwanza? Au unaniona kama vile mi mtoto eh?
Kwa nini baby?
Uliniambia utakuja, lakini haujaja. Alafu mbaya zaidi umekaa kimya tu. Au umepata mwanaume mwingine? Hebu kama umepata mwanaume mwingine niambie nijue kabisa.
No baby. Natamani unielewe, lakini hapa nyumbani kumekuwa na changamoto sana ya kutoka.
Aha, kwa hiyo huwezi kuja sio? Una masiala wewe. Sasa sikia. Kama ukishindwa kesho kuja, basi sahau kabisa kama una mwanaume anaitwa David. Mimi sipendi kabisa masiala.
Ah, sasa ndo nini? Yaani kesho lazima nitoke kivyovyote vile.
Hebu lala bwana.
Haya ya kwangu hayakuhusu pia.
Mama, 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 mama. Mimi bado sijafa. Usiponisaidia. Nipotea mazima.
Sauda,
Nimemwota mwanangu. Amesema hajafa.
Sauda anasema hajafa.
Ndiyo. Sijui maana yake nini, lakini moyo wangu hauko sawa kabisa.
Kijola, mke wangu, achana mambo ya ndoto. Sisi wote tunajua kwamba Sauda ameshafariki. Isitoshe tuliona kila kitu na tumemzika sisi wenyewe. Sasa inakuwaje unaniambia eti Sauda hajafa?
Lakini kwa nini nimeota hivyo? Na kwa nini amesema hivyo?
Hii ni dalili mbaya sana kwangu. Inaonekana siri yangu inaanza kunifuata.
Wewe unatoka? Unaenda wapi?
Subiri kwanza mama. Mlinzi yuko wapi?
Mlinzi yuko jikoni anapika.
Mama, mimi natoka. Tena ngoja niwahi, asije akatoka kwa kanikuta.
Wewe Adela, uwahi kurudi. Ole wako baba yako aje asikukute. Si unamjua lakini? Maskini ya Mungu. Huyu mtoto sijui funguo kazipata wapi? Kuna watu wanazaa jamani. Mimi sasa
Atakuwa ameenda wapi? Hello? Baby, upo wapi?
Kuna sehemu nipo. Kwani kuna nini?
Sasa ndo nini lakini? Mimi nimekuja kwako.
Wewe una matatizo wewe. Sasa unawezaje kuja nyumbani kwangu bila hata kunipa taarifa?
Jamani baby. Mimi nilikuwa nakuja kwako kama surprise. Ama nikosa kuja kwako bila taarifa?
Surprise? No surprise after birth. Sasa mimi nimetoka kidogo.
Jamani baby, usichelewe basi.
Labda nisubiri. Narudi muda si mrefu sasa hivi tu.
Sasa ndo umenifanyia nini hivi lakini?
Samahani sana. Lakini sidhani kama nastahili kulaumiwa peke yangu. Hata wewe pia una makosa. Kwa sababu hukunipa taarifa kama unakuja.
Muda umeenda sana.
Alafu isitoshe nyumbani nimeondoka kwa kujificha. Hata hivyo nilikuwa nakusubiri tu ili nikuone niondoke. Baba akirudi asiponikuta kutakuwa na shida.
Adela, haiwezekani. Yaani katika kitu ambacho siwezi kuruhusu kifanyike ni wewe kuniacha hivi hivi. Nimekumisi sana Adela.
Hapana mpenzi, hata mimi nimekumisi sana, lakini kwa leo nimechelewa sana. Naomba tu unielewe.
Mimi ni houseboy, lakini nina moyo, nina damu, nina hisia kama nyinyi. Mnaniona mtumishi tu wa nyumba, lakini ndani yangu kuna mtu anaumia. Nimebeba machozi, nimefichwa chini ya tabasamu, na kama dunia imenikataa, kwa nini yeye amenipenda hivyo? Kama mapenzi ni kosa, basi mimi nina hatia. Kama kuzaliwa